Kwa mrefu, lakini hapa ndipo tunapoanzia Trans-Nzoia kwa mwenzangu Collins Shitiabayi, ambao kwa hivi sasa kaunti hii inajivunia sana idadi kubwa ya viongozi wanawake waliochaguliwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Imekuwaje safari hii wamepata wengi kuchaguliwa? Ni mtazamo ambao unabadilika. Kwako Collins Shitiabayi.
Wapiga kura wanasema kwamba wale wanawake ambao walitangulia kupigiwa kura walitekeleza wajibu wao ipasavyo, hivyo basi wakapatia wakazi wa eneo hili motisha ya kuwapigia wanawake zaidi. Ikumbuke kwamba katika bunge la kaunti ya Trans-Nzoia, bunge lililopita kulikuwa na mwanamke mmoja tu aliyechaguliwa kuketi katika bunge hilo, huku wengine wakitegemea kuteuliwa. Lakini katika bunge hili wanawake waliochaguliwa na wanawake wanne ikilinganishwa na bunge lililopita. Na mapema tulikuwa tumezungumza na baadhi ya wanawake katika kaunti ya Trans-Nzoia na wakazi wa eneo hili ambao wanasema kwamba huenda idadi hiyo pia ikaongezeka marudufu ifikapo mwaka 2027 iwapo wanawake ambao wamechaguliwa katika nyadhifa hizo watatekeleza wajibu wao ikilinganishwa na wale wanaume ambao wamechaguliwa katika viti mbalimbali. Na tulikuwa tumezungumza nao, walikuwa na haya ya kusema.
Mfano mzuri tukipata kaunti ya Nakuru ambayo wanawake wengi wamechaguliwa, hiyo inatuonesha mfano mzuri, wanawake wako na nafasi mzuri hata 2027 kuongoza hii nchi wakifanya kazi mzuri. Sio tunapenda kushukuru wanawake wote ambao walijitokeza, waliacha uoga sababu ya jamii ambao wanaongelea wanawake ni kielelezo mbaya wakisimama katika hii uchaguzi, lakini raundi hii tumeona kama sisi wanawake tulijitokeza na tukaamua lazima tutetee haki yetu kama sisi wanawake ili tukue mfano mzuri katika jamii. Pia tunapenda kushukuru rais ambaye amechaguliwa, Mheshimiwa William Ruto, kwa kutupea nafasi kama sisi wanawake kusaini hiyo chata.
Nafikiri kuchaguliwa kwa wanawake kunaonyesha ya kwamba wale waliokuwa wamechaguliwa mbeleni kuna ile kazi walifanya na ikaonekana. Sasa wananchi wakawa na imani na wanawake, maana mwanamke anapokuwa, kwa sababu yeye ndio kielelezo kwa jamii, anaweza kudeliver kwa mambo ya family issues, na pia ni mama ambaye anaweza sema ukweli, na pia ni mama ana mwelekeo. Kwa hivyo nataka kushukuru wanawake wote katika nchi yetu, maana tumeonyesha uongozi, pia wanawake wanaweza. Na pia tunaamini ya kwamba wanawake wanaenda kudeliver kazi, wanaenda kufanya kazi.
La kwanza wamama ni lazima wajipange, wawache hii kazi ya kusema ati wanangoja that gender rule ya kusema ati wanawake wakuwe na ile 30%. Wenyewe wajitume na wahakikishe ya kwamba wanafanya siasa vizuri, na tuna imani na wao. Ni lazima tuwapee nafasi waendelee kuwania hiyo viti, isije wakaona ni ya kwamba wanaume peke yao ndio wanaweza wania hiyo viti.
So tunaomba kwamba wanawake wale waamuke chini sasa, wawe mfano mzuri kwa wale wanawake wengine wenye pengine walirudi nyuma wakifikiri kwamba wangeshindwa na wanaume, kwa sababu ukiangalia hata katika taifa letu la Kenya, wanawake wamechaguliwa magavana, wamechaguliwa deputy governor, hata wetu hapa Trans-Nzoia ni deputy governor ni mwanamke. Ukiangalia sasa katika Kenya hii vile ambavyo dunia inakaa hapa, nafikiri wanawake wakiamuka wafanye kazi vizuri, nafikiri 2027 tutakuwa na wanawake wengi ambao watajitokeza kusimama kura.
Ni baadhi ya maoni ya wanawake na wakazi wa kaunti ya Trans-Nzoia ambao wanasema kwamba kuchaguliwa kwa wanawake katika bunge lililopita, wanawake walitekeleza wajibu wao ipasavyo, na bunge hili idadi ya wanawake imeongezeka. Hivyo basi wale wanawake wasiweze kuwaleta wanawake wengine chini kwa kutekeleza kazi duni. Wanapaswa kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao ipasavyo, ndiposa Wakenya waendelee kuwa na imani kuwachagua wanawake na kufikia ile matakwa ya katiba ambayo inasema kwamba lazima kukuwe na thuluthi tatu ya jenda moja katika bunge la kitaifa, katika uongozi wa taifa hili. Kutoka kwangu naelekea katika eneo bunge la Kacheliba ambapo wakazi wa eneo hilo wanasema kwamba wametamaushwa na kuahirishwa kwa uchaguzi ambao ulikuwa umetazamiwa kuandaliwa tarehe 23. Nitakuwa nikiwaletea taarifa kutoka eneo hilo. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Rashid.
Naam, shukran sana Collins Shitiabayi kwa taarifa hiyo, kwamba licha ya kwamba watu wanatoa kongole kwa wanawake waliopata nyadhifa nyingi, lakini pia vile vile wanawahimiza watekeleze na wafanyie mambo ambayo yataleta maendeleo na mabadiliko katika kaunti ya Trans-Nzoia. Asante sana, lakini kama alivyotufahamisha anaelekea Kacheliba.